Mabibi na mabwana, karibu sana ndani ya Alobo Vibes TV, na leo tupo na mzee mzima ambaye ni mshiriki nambari 1 wa EBSS, sio EBSS, BSS. Usije ukanikosoa vibaya kwenye comment hapo. Subscribe leo kwanza kupata taarifa zetu, na mimi ni Mr 911 nyuma ya kamera cha upole 121. Agroboy, mambo vipi?
Sana mzee.
Waga ni Agroboy ama ni Agoboy?
Waga ni Ago Boy aka Mr Viral.
Ago. Tuko na Mr Viral. Isipoenda viral hii tutajulizana hapo mbele. Mambo vipi lakini?
Sana mzee.
Hali iko poa.
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Unyama sana.
Utawala.
Bana ile ile.
Hivi lile jumba pale town Kigoma lilikuwa lina cost kodi kama shilingi ngapi hivi?
Jumba lipi?
Ile ambalo mlikuwa mmepanga town pale.
Pale sio makubwa sana kwa sababu tunajua si hatunaga mambo mengi sana, lakini kama 300,000 tu. Yeah.
Na hiyo 300,000 mlikuwa mnalipa kwa mwezi?
Yeah, hapa math.
Per month. Na pale mlikuwa mmepiga kama miezi mingapi?
Pale tulikuwa tumelipia miezi 6 kwanza. Yeah, miezi 6 kwanza.
Sema uwekezaji mkubwa ise. Ila sasa hivi nasikia location imebadilika.
Tunajaribu kufikiria hilo lakini halijakaa sawa. Yeah, tunaweza tukarudi au tusirudi pale.
Nataka nijue situation kabisa kamili ya wewe kuwa nambari 1 pale BSS ilikuwaje?
Nafikiri mimi nilitangaza, niliambia watu kwamba ile pale sikupewa na mtu yeyote, lakini niliitaka mwenyewe. Yes, niliomba, nikaitaka na nikaamua kuwa namba 1. Kwa hiyo nilikuwa na malengo na namba 1. Yeah.
Malengo nambari 1. Jaji gani alikuwa ni changamoto kwako?
Mimi sikuwa na changamoto yoyote. Lakini sema tu waga wakosi, lakini mimi sijaona changamoto kwa sababu ukienda pale na kuzigundua nani changamoto za majaji unaweza ukafeli. Yeah, na unaweza ukawa na usipate confidence kabisa, lakini wote walikuwa na changamoto kwa sababu kila jaji alikuwa na uwezo wa kukufelisha na kukupandisha. Yeah, lakini namshukuru Mungu kwa sababu kila kitu kilikuwa sawa.
CRK pia mmekuwa kimya kwa siku kadhaa na sijaona goma jipya mtaani 2024. Hii ni kwa nini wakati tunaona beto ni la moto sasa hivi?
Yeah, unajua kufanya battle pia ni vitu ambavyo watu wanataka vikae hivyo, lakini kwa sasa sisi tuna malengo na ukimya wetu. Yes, unajua kila malengo yanatesa. Yeah, na ili kwamba ufikie malengo yako lazima uteseke kidogo. So bado tupo kwenye period ambayo ni ngumu kwetu sisi, na ugumu wetu sisi unaotokana tu na masuala ya uwekezaji na vitu kama hivyo, lakini hivi karibuni tutakuja vizuri na kila kitu kitakuwa sawa.
Labda uwekezaji hapo kwenye uwekezaji, tatizo kubwa ni nini zaidi sana ambalo linasababisha kuwa kimya na mpaka unaambia kwamba tatizo labda ni uwekezaji?
No, unajua anaposema tatizo ni uwekezaji, sijasema kwamba uwekezaji hakuna au uwekezaji haupo. No. Uwekezaji upo wa kutosha sana, yani uwekezaji upo kabisa. Lakini tu kuna vitu ambavyo tunataka kuviboresha. Yeah, ili kwamba tukae kwenye maslahi mazuri na kila kitu lazima tufanye maboresho ya vitu fulani, na hivyo vitu ndo bado vimetusimamisha kidogo, lakini muda si mrefu sana, nafikiri mwezi huu mwishoni mtaanza kuona kazi ya kwanza, kazi kubwa. Yeah.
Nini malengo zaidi sana CRK sasa hivi?
Malengo makubwa ni kuhakikisha mambo yanakaa sawa kwa upande wa wasanii na management pia na vitu kama hivyo, lakini malengo makubwa ni the CRK family kuwa zaidi, kuwa kubwa zaidi, lakini yes, tunajua kila mtu ana malengo makubwa, so malengo ni makubwa tu sasa hivi na malengo yetu ni kwenda mbele. Yeah.
Labda sasa hivi tutarajie kuwaona mkiwa mpo kila mtu anaachia track yake, ama mtakuwa mnaachia kama kawaida za kundi?
Inaweza ikatokea ikawa hivyo. Yeah, itakuwa hivyo, kila mtu kwa track zake, kwa sababu ni pamebaki padogo sana pa huo mchakato kuanza, lakini kama unaweza, yani usishangae kesho ukaona track ya Goboy peke yake, track ya Dan Brown, track ya Matfa, track ya B White pia na vitu kama hivyo. Yeah.
Niliishi sana na BYT pale town pale, kajaribu kumdescribe, akaniambia naomba nikamuuliza naomba nitajie hali 5 ambazo wewe huzipendi kwa Ago ni zipi? Hakuwahi kufunguka. Labda Ago kwa watu wasiomfahamu, Ago ni mtu aina gani?
Bana, Ago ni mtu ambaye mtu kitaka battle tunafanya battle, lakini Ago ni mtu mmoja hivi mtulivu, ila mtu mwenye kupenda kusamehe na mwenye kusahau kwa muda mchache makosa aliyofanyiwa. Yeah, kwa naishi peace na kila mtu. Yeah.
Tupo na Ago na tunabonga, tunaongea Yale mengi kwa dakika chache sana tunaweza kupiga mastori naye tuweze kujua yale ambayo tulikuwa tuyajui before. So Ago Boy, labda sasa hivi mmekuwa mkionekana sana kwenye show nyingi sana mjini. Hii malengo yenu zaidi sana yamejikita kuwa nafanya mziki hapa nyumbani ama ni mjini tu?
Malengo yetu ni kuhakikisha pale ambapo tunapata riski tunaishi hapo. Na unajua hatuwezi kukariri sehemu kwamba tukae sehemu fulani. Unajua msanii mpaka anakuja kusimama kwenye media za watu, kwenye kazi ambazo ni zimeboreshwa, kazi kubwa, mpaka anakuja kujulikana, anapitia changamoto nyingi na anapitia stage nyingi sana. Ya unajua mpaka mtu aje kujulikana kwamba ni fulani, unaweza ukasikia stori zake huko nyuma ukamwonea hata huruma. Ya, na ndivyo ilivyo hata kwetu, kwa sababu kuonekana kwenye show nyingi ni namna moja ama nyingine tu kujitafuta na vitu kama hivyo, lakini uwezo wa management na akili ambayo ni pana kwa management yetu ndio inafanya sisi kufika pale na vitu kama hivyo, lakini kwa namna moja ama nyingine tunajitafuta. Ya, ndio maana tumefanya shows nyingi sana, mastage mbalimbali makubwa na madogo, kwa nia hiyo tu ya kujitafuta. Yeah.
Kutokea kwa Chaupole 121 ananiambia kwamba awali labda uwekezaji umepotea kutokana na gharama kuwa kubwa kwa wasanii kwa sababu mnaishi mjini. Hii labda ina ukweli kakangu?
Hapana, sidhani kama kupotea ni kuhusiana na gharama. Kwa hiyo kwamba hata kama tukisema kwamba tutarudi mjini kwamba ndo tumenunua nyumba, kwa gharama ni zile zile. So kuna vitu ambavyo hatujaviweka sawa, lakini tu nikanushe kwamba sio kweli. Yeah.
CRK sasa hivi tuwatarajie labda lini kwa nyimbo mpya? Maana sasa hivi Nyaru Flavor kidogo ni ya moto sana.
Ayo Nyaru Flavor, siwezi kufanya kazi kwa ajili ya Nyaru Flavor, lakini tutafanya kazi kuhakikisha kwamba hatupotei, tunachokifanya hakifi na vitu kama hivyo. Lakini kama nilivyosema mwanzo ni kwamba the CRK family muda si mrefu. Ya, muda si mrefu, lakini sema tu mashabiki watupe macho. Ya, lakini pia mashabiki wa Alobo Vibes pia watupe macho, waangalie sisi tunakwenda kufanya kitu gani, kwa sababu sisi hatunaga show mbovu, uimbaji wenyewe hatunaga uimbaji mbovu. Yeah.
Kule upande wa Team Striker kuna mmoja kang'atuka ambaye ni Shobiopa. Labda kwenu nyinyi tarajie kumuona nani akitoka?
Hakuna anayetarajia kutoka kwa mtu mwingine, na siwezi nikasema kwamba nimtarajie Dani atoke. Kwa mimi nitakuwa namuombea atoke au na plani za kumtoa. Yeah, au Dani hawezi kusema Ago Boy atoke, atakuwa ananiombea mimi kutoka. Lakini mtu huwezi jua. Yes, mtu huwezi jua itakuwaje hapo mbele, kwa sababu tunajua harakati ni nyingi, lakini pia kuna safari za hapa na hapa kama unavyojua hapa kwetu. So unaweza ukashangaa hata Ago Boy akatoka. Yeah.
Na Ago Boy akitoka anaenda wapi?
Ago Boy sehemu ni nyingi za kwenda, kwani unajua sisi hatujaumbwa kuwa wa sehemu moja. Leo naweza nikaa niko hapa, kesho niko huku. Lakini kutoka the CRK family ni hapa. Anasema tu kwenye ule uwepo, yani upeo wa macho ya mashabiki watahisi kwamba nimetoka, lakini Ago Boy niko pale pale, mimi ni yule yule. Lakini inawezekana tu kwamba nikatoka, huenda nikasafiri. Yeah, unajua kutoka kuna aina nyingi sana. Naweza nikasafiri, nikatoka. Yote ni kutoka pia, lakini kutoka the CRK family sasa hivi sijafikiria kuhusu hilo, na kwamba hakuna atakayetoka sasa hivi.
P-Boy Striker ameweza kumbandua Shobiopa pale. Labda una lipi la kuambia Team Striker, maana alianza fighter, leo ipo Shobiopa. Ametoka na yeye. Labda hii una lipi la kuambia?
Unajua kila mtu anapotoka au kukubaliana na matokeo ya kutolewa inategemea na msanii kwanza ameplani vitu vyake kwa design gani, lakini pia inatokana pia msanii anakoenda yeye anajua anaenda kufanya kitu gani, ametoka kwa sababu gani. Lakini pia lebo inapoamua kufuta mkataba wa msanii au kumtupilia mbali msanii, wanajua kwamba wao kuna sababu gani, changamoto gani za yule mtu, au siwezi jua. Lakini tunachowaambia tu ni kwamba wategemee kwamba ukitoa kitu kizuri, ingiza kitu kizuri, kwa sababu ukitoa kitu kizuri hata kitu kibovu inakuwa it makes sense, vinakuwa vipendezi. So cha kuwashauri tu ni kwamba kama wanajua wanachokifanya, basi pia tunatarajia kuona kitu kizuri, kwa sababu wanajua wanachokifanya. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakutazama kwa dakika hii pia, lakini neno moja kwa mashabiki wa CRA, nini CRK na wale ambao hawaifahamu zaidi sana CRK.
Neno moja ni kwamba waendelee kuifuatilia CRK Family. Na CRK Family labda Hilo jina kidogo linakuwa linawachanganya, lakini wasanii ni maarufu sana. Naweza nikasema hivyo, yes, wasanii ni maarufu sana kuliko jina la lebo. Yes, unajua hata unaweza kuniambia mfano John Makini, jina lake, yani jina la lebo yake mimi silijui, lakini namjua John Makini ni nani. Yeah. Na Rosalie namjua Rosalie ni nani, lakini jina la lebo yake silijui. Kwa hiyo hiyo hapo inategemeana, inatokea. Yeah, lakini tunachowaambia ni kwamba waendelee au watusaidie support ya kufuatilia muziki wetu na vitu kama hivyo, lakini pia tunawapenda. Yeah.
Asante sana kwa muda wako.
Good man.
Shout out sana kwa Chaupole 121 kunikutanisha tena leo na yule mkubwa wa CRK Family, Aggo Boy. Tumeweza kuchonga naye mambo mengi sana. Sina la ziada zaidi ya kusema asante sana kwa muda wako, na mimi ni Mr. 911. Bye bye.